Habari yako Shem? Side nimemkuta hapa. Side nimekutana naye hapo barabarani kanikimbia kama nimevaa kinyago usoni. Kwa nini Side anifanyia hivi mimi? Ah. Shem. Hebu naomba ujaribu kumwambia ndugu yako. Side kila nikijaribu kumtumia message, natuma message ndefu, lakini Side anijibu. Nampigia simu, Side hapokei simu zangu. Nikimwona yuko WhatsApp online namtumia message, muda huo anatoka. Kwa nini Side anifanyia hivyo? Na nimekataa posa kibao kwa sababu yake. Na najua kwamba nampenda Side na ndio maana nimekataa yote kwa sababu yake yeye. Kwa nini Side ananitesa na kuninyanyasa kiasi hicho kihisia? Shemeji, naomba uongee na ndugu yako.
Hivi unamjua mtu aliyepoteza hisia na wewe? Humjui eh? Kuna muda hata ukituma teksi zako ndefu huhangaiki hata kuzisoma. Lijue hili mapema. Mpenzi alipoteza hisia na wewe, kila unachokifanya kwake anakuona msumbufu tu. Hata zile teksi zako ndefu za kueleza usivyopendezwa na tabia zake huwa hata hangaiki nazo kuzisoma, na muda mwingine anaweza hata kuzifuta bila hata kuzisoma. Wale waliowahi kupoteza hisia za mapenzi ili wanalifahamu. Usimlazimishe mtu akupende, mwache aende. Huwezi kumfanya mtu akupende aliyepoteza hisia na msisimko wa kihisia juu yako. Utapoteza muda wako. Ukifosi sana atakurudisha kwa matumizi ya kimwili tu, lakini future ataijenga na mtu mwingine, na ndoa yake unaisikilizia Insta tu na mtu mwingine. Hapo ndio utajua kwa nini wimbo wa taifa hauna video mpaka leo.
Follow me on Facebook, Ibrah Thedon, Instagram, Ibrah Thedon, and WhatsApp number 0652 355 325. Ibrah Thedon, the Don.
Mapenzi Mubashara.